Haya, hatimaye umekuja mwana mpotevu.
Lakini hajanileta mapenzi.
Najua umekuja kwa sababu hata wewe binafsi pia unajua kwamba hakuna daraja lolote lile la wewe kufika kwenye matamanio yako zaidi ya hapa kwao.
Wewe ni mbunifu mkubwa sana KP. Natamani tusahau yote yaliyopita, tufanye kazi. Nisaidie kukua kwenye ulimwengu wa ubunifu.
Maya, kwa nini wewe siku hizi unachora au ndo unataka nikufundishe?
Unajua nafanya kazi kwenye kampuni kubwa sana ya ujenzi na yenye ushindani mkubwa. Natamani kuwa namba moja mbele ya viongozi na naweza kuwa hapo kwa msaada wako.
Maya, kwa nini ubadiliki hivi? Kwa namna ambavyo huwa unajifikiria wewe, unajaribu kufikiria na watu wengine labda?
Dunia ndivyo ilivyo. Kila binadamu ni binafsi. Hakuna mtu ambaye anataka wewe upate akose.
Ni kweli unachokisema. Sasa Maya, unafikiri kwamba labda mimi naweza nikakufanya wewe upate alafu mimi nikose? Mimi wewe?
Ninachokitaka mimi, wewe tayari unacho.
Lakini ulichonacho mimi sina na ninakitaka pia.
Unataka nini?
Tukutane kesho saa 2 usiku Gamba Hotel Mbezi Beach.
Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni
Toka mwanzo tulikuwa tumeshakubaliana kila mtu adili na wateja wake. Kwa nini sasa hivi tumeweza kuingiliana? Kulikuwa na haja gani ya wewe kufanya kazi na wateja wangu?
Mimi sioni kama kuna kosa hapo, kwa sababu wewe ukuwepo na wateja ilibidi wahudumiwe.
Wahudumiwe kivipi? Hakuna mawasiliano yangu. Kwa nini sikupewa taarifa? Nice. Najua michezo yote. Hakuna mchezo utakaocheza alafu nidanganye mimi. Unachokifanya wewe, unataka kujitengenezea mazingira ya kwamba wewe ndio unafanya zaidi kazi, si ndio?
Unavyofikiria sivyo Maya, wala mimi sipo huko. Nilifanya wajibu wangu kama mfanyakazi wa hii kampuni. Kosa liko wapi? Na nilichokifanya mimi, hata ungekuwa wewe ungefanya hivyo hivyo. Halafu sioni sababu ya wewe kuchukia, maana tunachokifanya wote ni kitu kimoja. Tofauti ni mgawanyiko wa majukumu tu.
Nice, nakupa onyo la mwisho. Sitaki unichezee. Naomba kila mtu ajue mipaka yake. Una nafasi yako, nina nafasi yangu. Usiingie kwenye mipaka yangu. Nadhani umenielewa. Lakini kama hujanielewa kwa maneno, unataka tufikishane ngazi ya juu.
Okay. Kama nimekosea, I'm sorry. Lakini sikuwa na lengo baya.
Iwe kwa nia mbaya au kwa nia nzuri, ukweli unaujua mwenyewe na nafsi yako. Na kuonya mara ya mwisho, cheza kwenye mipaka yako.
Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda.
Mmesikia huko? Mmesikia lakini? Tayari nimeshachafua hali ya hewa huko ndani.
Unamaanisha nini kusema umechafua hali ya hewa?
Nimefuata Madam Maya. Nimemwambia kila kitu kilichotokea leo asubuhi kuhusu huyo Madam Nice. Haiwezekani amemwibia mwenzie wateja. Kwa nini amwibie? Eti kwa nini?
Ana, unachokifanya unakosea sana. Unajua sisi hapa tupo kwa lengo la kufanya kazi, eh? Na hicho tunachokifanya ni kitu kimoja.
Unajua hata viongozi wetu pia wanafanya kazi kama sisi. Tofauti ni wadhifa waliokuwa nao. Nice ni kiongozi wetu na Maya pia ni kiongozi wetu. Kwa hiyo kwa sababu Maya kutokuwepo sio kwamba ndio hiyo sababu ya wafanyakazi au wateja kuja hapa alafu Nice hawakatae. Alichokifanya ni kitu kizuri kwa sababu wale wateja wamekuja kuingizia faida kampuni yetu. Maya hayupo, Nice ametenda wajibu wake kuweza kutekeleza kazi.
Wewe hata kama, kwa nini asimwambie mwenzie? Kwa nini asimwambie? Kwa nini achukue wateja wenzie bila kumwambia? Kwa nini? Eti ungekuwa wewe ungefanya nini?
Ina maana wewe watu kugombana ndani wewe unajisikia furaha tu na amani kabisa, si ndio?
Hi? Inamaanisha nyama anachokifanya Nice. Nice anafanya juu chini aonekane kwa mkurugenzi ndo anafanya kazi. Kwa hiyo mimi sio ni kosa langu. Nimemwambia Maya ili ajue jinsi gani atapambania nafasi yake. Huyo Nice anataka kumzunguka mwenzie.
Ah, kwa mimi sio ubaya wowote aliofanya madam. Kwa sababu wale kama wateja wetu na amefanya hivyo ili kampuni yetu iweze kupata faida. Sasa sidhani kama tungekubali wateja waondoke sisi tuweze kupata hasara.
Wewe hata kama alipaswa hebu ngoja niulize swali. Kwa mimi ndo mwenye makosa, si ndivyo? Mimi ndo mwenye makosa. Ah, mimi ndo mbaya sasa hivi, mimi ndo mchonganishi.
Nisamee mimi mama, hujakosea. Sisi ndo tumekosea.
Ana, nakuhitaji ofisini mara moja.
Sawa madam.
Ana, asante sana kwa kunipa taarifa. Unajua wewe unaweza ukaona kama umefanya kitu kidogo, lakini kwangu kikawa ni kikubwa sana. Unajua mkiwa kwenye kampuni kama hivi, unaweza ukahisi kama mwenzako anakuwazia kitu kizuri, lakini kumbe ana mawazo tofauti na wewe ya kukupinga. So nimefurahi sana kwa upande wangu. Pia sikutegemea kama Nice anaweza kanifanyia kitu kama hiki. Ni kama amenizunguka vile. Mimi nahisi kama anataka aonekane yeye ni mfanyakazi bora kwenye hii kampuni. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Madam, hata mimi niliona hilo. Ndio maana nikaamua nikupe taarifa. Kwa sababu naona kama yeye ndo anataka aonekane ndo mfanya kazi bora.
Asante sana Ana, lakini kuna kazi mimi nataka nikupatie. Je, uko tayari kukwambia?
Hamna shida madam. Niambie, mimi nipo kwa ajili yako.
Nataka uwe unanipa habari zote na kila kitakachoendelea kwenye hii kampuni. Niwe sipo au nipo, ili mradi tu ni jambo ambalo silijui.
Madam, sio kwamba nakupinga, lakini naona kama itanipa ugumu sana. Kwa sababu watu wakigundua kama mimi ni shushushu wa kampuni, alafu ikimfikia mkurugenzi, kazi yangu itakuwa matatani.
Usijali Ana, ondoa hofu kuhusu hilo. Mimi nipo kwa ajili yako. Kwa kuwa kazi nimekupatia mimi, basi nitakulinda Ana.
Sawa, kama umesema utanilinda, mimi nitafanya kazi yako. Ila madam, hakikisha tu usiende kinyume na makubaliano, maana hii kazi yetu ndo inatulisha, tunalisha familia zetu. Unajua.
Ondoa shaka Ana. Uko na mimi.
Haina shida madam. Takuwa shushushu.
Hapo ndo ninapokupendea Ana. Hunaga uongo.
Lazaki, haujanimisi?
Hebu niondolee ujinga wako. Hapa sio mahala pake. Fanya kilichokuleta.
Jamani, sasa shida iko wapi? Okay. Vipi? Unaonaje naweza nikakutoa lunch kama utapenda?
Sasa Samanini jamani kwa kuingilia mazungumzo yenu. Kwanza naomba kuuliza, hiyo ofa inatuhusu wafanyakazi wote au ni ya Bwana Razaki tu?
Naweza kuwatoa wote. Ni kama Razaki akipenda tu. Si ndio Razaki?
Habari zenu.
Salama.
Vipi, mabosi hawajafika?
Hawajakuulizia.
Oh.
Na vipi, mbona kupiga simu zangu pokee?
Simu ipo kwenye pochi, alafu nilikuwa kwenye gari na kuna foleni hatari.
Yaani wewe bwana, yaani unajiona kabisa umechelewa na bado unapanda gari. Sasa kwani usinge request afu mimi ningekuja kulipa?
Ah, Razaki, usijali. Alafu leo nimebeba chakula, hatutoenda kula hotelini. Tutakula wote lunch.
Oh. Kwa hiyo wewe umechelewa kazini kwa sababu ya kumwandalia bwana wako chakula, si ndio? Sasa ngoja nikaifikishe kwa bosi.
Wewe, tulize hicho kiede mzede chako. Unaenda wapi? Na unaenda kuzungumza kitu gani labda? Kwani kuna ubaya gani ulioweza kufanya huko? Hivyo kwa nini unashindwa kujishikilia? Yaani kwa sababu gani yani? Yaani kitu kidogo tu ni mdomo huko juu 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 juu. Kwa sababu gani yani? Yaani ungekuwa ndege sio tukuite ndege gani jamani? Ah, hata ndege jona na afadhali.
Nisikilizeni nyie. Hii ni ofisi na sio jumba la maonyesho ya mapenzi. Sheria za ofisi zinatakiwa zizingatiwe. Nitaonyesha.
Jamani. Yaani huyu kama angepewa uongozi, atatusumbua sana. Haki ya Mungu. Kaka, nipo ofisini hapa, ila usinisahau.
Usijali ndugu yangu, mimi kingi kisimalizi.
Ana, kwa nini lakini unamng'ang'ania sana Razaki? Na wakati fika unajua kabisa ana mpenzi wake na anampenda sana. Kwa nini usimove on na ukaja kwangu? Mimi ninakupenda sana Ana. Upendo wangu kwako umevuka viwango vyote alivyokuwa anakupa Razaki. Njoo nikupatie furaha unayohitaji na sio maumivu ya kila siku kama hayo.
Unacho cha kunipa? Eh? Unacho? Huna hela, huna maisha, mimi nikupeleke wapi? Basi at least ungekuwa mrefu kidogo ningekufikiria. Ulivyo kifupi hivyo na weusi wako umekukaa vizuri, mimi nikupeleke wapi? Hivyo unaweza kujilinganisha na Razaki wewe? Unaweza kujilinganisha naye? Alafu unaniambia eti nina mapenzi. Kwa mapenzi gani? Kuna mtu ambaye ana mapenzi ana hela? Eh? Basi ungekuwa na hela na urefu wako ningekufikiria. Yaani ungekuwa na akili ungekuwa umeniacha hapa peke yangu. Lakini ambavyo huna akili na ambavyo ulivyo mfupi, hauna hela, bado umejikalisha hapo. Unataka nini? Unatafuta ni nini labda eti? Unataka niongezee mawazo, si ndivyo?
Ana, kosa langu mimi ni kukupenda wewe? Kosa langu mimi ni kuhitaji kukupa mapenzi ya dhati ambayo unayakosa? Ana, kwa hiyo
Alvin, naomba uishie hapo hapo. Nimekwambia nimechafukwa. Usiendelee kunichafua, umesikia?
mimi nipo. Siku moyo wako utakapofunguka kwa ajili yangu, nitakuwa na wewe na wala sitochoka kukupenda, kukuthamini na kukujali pia.
Alvin, katika maisha yako naomba ufute kwamba ipo siku mimi nitakuja kukulilia. Nitakuokotea mawe.
Boss lady, shining like the sun.
Lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka.
Waswahili wanasema kila ndege hutua mti aupendao, na haijalishi hata uwe na miba kiasi gani, kama ameupenda atatua tu.
Acha kujidanganya Alvin. Acha kujidanganya nayo misamiati yako unayoniambia hapa. Ana sio mwanamke wa level zako. Na unajua sisi vijana huwa tunateseka kwenye mapenzi kwa sababu tunataka vitu vikubwa. Ukijifunza kuisoma level yako na yule umtakaye, sidhani kama kuna mwanamke yoyote yule unaweza kumtaka na akakukataa
Unamaanisha nini kusema hivyo? Unamaanisha Ana sio level zangu au?
kabisa. Ana ana mambo mengi, atakusumbua Alvin. Mwangalia Razaki, ni kwa jinsi gani anavyojua kuwekeza muda wake kwenye mapenzi, lakini bado kamshindwa Ana. Ana sio mwanamke mwenye sifa za kuitwa mke. Ana anataka kuwa juu muda wote, hakubali kabisa kuwa chini. Mwanamke anayependa mashindano ni hatari sana kwa uchumi wako.
Kwa bahati mbaya Neli, hujanielewa nilivyosema nampenda Ana. Mtu ukimpenda unampenda na madhaifu yake yote, alafu taratibu unaanza kumtengeneza awe vile wewe unavyotaka.
Sio kila gari bovu unaweza kulitengeneza likapona. Magari mengine ni lazima yabakie kuwa show ya gereji.
Nimeitikia wito bosi.
Kuwa mlinzi sio kushika kirungu tu, bali ni kujua na kukitumia. Mlinzi wa kweli ni yule anayejua kumlinda bosi na mali zake. Anaweza kuficha siri za bosi wake na ambaye yuko tayari kujitoa muhanga kwa ajili ya bosi wake. Unalijua hilo Mr. Mlinzi?
Ndiyo bosi.
Mwanaume ni mlinzi wa mwanamke. Anapaswa kumlinda na kujali usalama wake, kuheshimu hisia zake na kutimiza hitaji lake. Unahisi unazo sifa za huyo mwanaume?